Kileleni changu katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Natazamia kile ambacho Kristo amenishikia, kama vile ambavyo Paul alisema ya kwamba hata ukiona ni jinsi ambavyo nilivyo, bado sijafika, ni kung'eng'ana na ng'eng'ana ili nifikie kile ambacho Kristo amenishikia. In Jesus' mighty name. Praise be to God. So let us not settle for less. Let us fight until we get what we need in the mighty name of Jesus Christ. Let us pray, God, may you give us the sight so that we can see. Praise be to God. As Bartimayo prayed, kwa sababu nilikwambia nilisoma kitabu cha Luka 18 nikaona ya kwamba Bartimayo hakuwa kipofu tu wa kawaida. Praise be to God. Maana alipomwendea Yesu hakumwambia nifungue macho, lakini alimwambia nipatie uwezo wa kuona. That means macho yake yalikuwa tu yamefunguka, lakini hayakuwa na uwezo wa kuona. So tunafaa tupatiwe uwezo wa kuona. Na alipopatiwa uwezo wa kuona, akaona kile ambacho alikuwa anahitaji kukiona. Twahitaji pia, kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu ametunenea, we need a spiritual authority, ili hata tunapoenenda we have the authority, and we know even with our Lord Jesus Christ we have the full authority katika jina la Yesu Kristo, na tutafika katika maeneo ambayo na milima ambayo Mungu ametupatia. Mungu wa mbinguni awabariki, awatende mema. Praise be to God. Hata katika njiani mwetu kuwe na changamoto, lazima tufike. Praise be to God. Hata shetani ajaribu lipi au lipi, lazima tufike. Kambi tumevunja na tunaenenda na lazima tuenende. Praise be to God. Tutingĩtũra handũ hamwe tũhinyĩrĩirio, no no nginya tũgũkinya harĩa Ngai we mwene atuĩte no tũgakinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Praise be to God. Najua mambo ingine huwa nothing just happen. Yenye unaona tu stima zikipotea potea. Kwa nini siku zingine huwa hazipotei? Zinapotea wakati ambapo tumepanga revival. Last time tulipanga kesha zikapotea wiki mzima. Praise be to God. But lazima tuvunje kambi tuenende. Shetani apende asipende, katika jina la Yesu Kristo. And we are going now to release judgment to each and every spirit ambayo imekuwa ikiandamana nasi. Haijalishi ni ya wapi, haijalishi ililetwa na akina nani, even from our families we are going to release judgment to all those evil spirit ambazo huwa zinatufuata in the mighty name of Jesus Christ. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki, awatende mema katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu pia ya kukubali kusikia mwito na kuja kusikia sauti yake. Tunaendelea na hii safari, na najua hata kesho tutakuwa tu mahali hapa na tutafanya kile ambacho Mungu atatuelekeza katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu sasa already tumevunja kambi, tumepatiwa mwelekeo katika jina la Yesu Kristo. Now we are going to fight until we get our mountains in the mighty name of Jesus Christ. Na milima ambayo tumeahidiwa, milima ambayo already tumepigania. Mchungaji, najua kuna mlima umepigania na ukaupata. Usiridhike hatuna huo mlima, kuna milima mingine ambayo unaenda kuipata. You are going to maintain that mountain and you will get other mountains. We as Kingdom Faith Fellowship, Kuna mlima already tumepigania na naamini ya kwamba huu tumeupata. We are going now to expand our territory and to get other mountains in the mighty name of Jesus Christ. Shetani apende asipende, wajaribu kuchunguza ni nini hiki ambacho huwa kinawapatia morale ya kuendelea. Praise be to God. We have Christ who give us morale to continue with this journey in the mighty name of Jesus Christ. We have our commander ambaye ndiye huwa anatuelekeza, anatupatia mwelekeo na kutuambia ya kwamba huu ndio wakati ambao ni wa kutoka. This is the time to attack the enemy. This is the time to cover. Praise be to God, because he is our captain. Na tunapokuwa na yeye, we believe hakuna jambo ambalo tutakosa kulirithi. Hakuna mlima hata mmoja tutapoteza in Jesus' name. Praise be to God. Along the way, yes, we will get challenges. But I believe whatever we need, God is going to provide. Ikiwa ni vitu za vita tunahitaji, we are going to get it. Ikiwa ni mali tunahitaji, we are going to get it in the mighty name of Jesus Christ. And we will lack nothing. Kama vile wana wa Israeli wakiwa hata katika nyikani, hakuna kitu walihitaji wakakosa. Hata sisi, hata tunapoingia katika kupigana, hakuna kitu tutakosa. Aidha ni vitu za vita tunahitaji. Wajaribu kuja kuchunguza hawa watu huwa wanapelekwa na nini, huwa wanaenenda na nini. Praise be to God. Wakati nilikuwa naomba hapa, kaja mtu akaniuliza, na huko kwa mkono na mahoya moto. Praise be to God. Na makorogwo me mali nare. Praise be to God. Already nikajua already kuna kitu ambacho kimewalemea. Wameshindwa ni nini kinaendanga, huwa kinaendelea na nini huwa kinatupeleka. Now they are trying to monitor. Wanajaribu kuchunguza. Praise be to God. But wachunguze wasichunguze, we have our commander who is Jesus Christ. Na akituelekeza hata mchunguze, he is able to command us and to tell us the time to attack. Na hata wakichunguza, hata wajue, wakijua watakuwa wamegongwa katika jina la Yesu Kristo. Because I believe na nahimizika ndani yangu ya kwamba now what we only need, it is only to release judgment to all evil spirit in the mighty name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru jina lako takatifu. Asante mfalme wa falme kwa neno lako ambalo umetupatia siku ya leo. Twafurahia na twasema ni asanti. Tuamini limetoka kwako na limekuja na nguvu zako. Jehova, najua ndio katika njiani tutapatana na challenge na tutapatana na wengine watajaribu kutuonyesha na kutuambia kwamba turidhike na hali ambazo tulizo ndani yake Jehova Jireh, lakini tumekataa kuridhika, lakini tumeendelea na tutaendelea kusukumia mpaka tuweze kupata kile ambacho umetushikia. Kama vile Paul alisema, sitakubali kuridhika na sitakubali kufika mahali ambapo katika mahali ambapo watu wananiambia nimefika, sitakubalia kusema nimefika, maana uko na mengi ambayo umenishikia. Lazima nitakimbia mpaka nifikie kile ambacho umenishikia. Mfalme wa wafalme, twaomba ukatutie nguvu zaidi, twaomba ukatutie mikono yetu nguvu, miguu yetu ukaitie nguvu zaidi, ili tunapokimbia tukaweze kukimbia, tuweze kufikia kile ambacho umetuwekea na umetushikia katika jina la Yesu Kristo. Na mwishowe utupatie taji, kwa sababu hakuna chochote ambacho tutakuwa tumepoteza. Hakuna mlima hata mmoja utakuwa umetuahidia hatutakuwa tumeuchukua katika jina la Yesu Kristo. Hata milima ambayo iliyo katika mataifa ya mbali tunaenda kuyarithi katika jina la Yesu Kristo. Twashukuru Jina lako takatifu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Pokea sifa na utukufu, maana zote ni zako. Twasema ni asanti. Hata tunapoondoka Bwana, tuomba neema yako Bwana ikaenende nasi na ikaweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa wafalme, twajiachilia mikononi mwako na hawa watu na wapatiana pia mikononi mwako Bwana. Hata wanapoondoka na wapatiana mikononi mwako Bwana, na achilia malaika wako ambaye huwa anaangalia watu wako ili wakae akaenende kuwalinda. Wacha aenende na hawa watu akawalinde, akawahifadhi lolote mbaya na lolote ambalo muovu shetani huwa anafuata watu wako akawafanye hao wasiweze kupatikana, maana wamezingirwa na ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu, ukuta ambao utachoma adui na utachoma michale ya adui itakaporushwa katika jina la Yesu Kristo. Sasa hawa nimewaachilia na nimewaweka mikononi mwako Bwana. Pia madhabahu yako na yaacha mikononi mwako Bwana, naye malaika Mikaeli ambaye huwa anaangalia na analinda madhabahu yako, wacha akalinde haya madhabahu na mipaka ya haya madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Wacha akayazingire na moto wa Roho Mtakatifu, ili kila roho ambayo itakayeelekezwa ili kuja kuharibu kazi yako ikaweze kupatana na ule moto na ikaweze kuchomwa katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa wafalme, twashukuru jina lako takatifu, maana utalinda madhabahu yako na utatulinda pia sisi, na neema yako itakuwa pamoja nasi. Ni katika hilo jina ambalo ni takatifu, jina la mwanao Yesu Kristo, tumeomba pia tumeamini. Na sasa neema yake Bwana Yesu Kristo ikawe pamoja nanyi. Hiyo neema ikaenende nanyi na ikaweze kuwalinda nyinyi pamoja na familia zenu, nyinyi pamoja na wapendwa wenu. Wacha hiyo neema ikaenende pamoja nanyi na ikawasaidie kufanya lolote ambalo mtakuwa mkilifanya ambalo liko katika ndani ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hiyo neema ikawaongoze kwa kila njia na ikawahifadhi nyinyi pamoja na wapendwa wenu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba pia tumeamini. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. May the Lord bless you. May the Lord do you good in the mighty name of Jesus Christ. Neema ya Mungu na iwe pamoja nanyi. Amen. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema. Praise be to God. Tumefika.